Katika kaunti ya Narok alipokuwa akiwa anaondoka sherehe za shukrani za mwakilishi wadi mteule Christine Lemein. Akihutubia umati wa Narok mjini, Odinga alishikilia kuwa bado Azimio inataka ukaguzi wa uchaguzi wa mwaka uliopita. Brian Amwai tena na maelezo zaidi.
Raila Odinga's convoy has been blocked. Nataka usikie hiyo.
Msafara wa kiongozi wa Azimio Raila Odinga ulizuiliwa kwa muda na maafisa wa polisi katika kaunti ya Narok wakati wa ziara yake kuelekea Narok mjini. Alipokubalishwa kupita, Odinga alifika Narok mjini alipohutubia wakazi wa kaunti hiyo, huku akishikilia kuwa Azimio inataka ukaguzi wa uchaguzi wa mwaka jana.
Mambo tumepeleka swala nyeti tumeweka ni mambo ya uwazi wa uhuru, yaani demokrasia kwa upande ya uchaguzi, ili kura ikipigwa inahesabiwa na tangaza vile ilipigwa. Sio kama hapa Narok County ulipiga kura hapa na haikuhesabiwa hapa na matokeo yakatangazwa kule Bomas of Kenya.
Mimi ni kati ya wale tuko kule Bomas, na ajenda yetu namba moja, gharama ya maisha ifanye nini? Ajenda yetu ya pili ni kuhakikisha mambo ya electoral justice. Tunataka sava ifunguliwe, isifunguliwe? Bwana Ruto amekuwa anasema ati kwa nini hatumtambui kuwa rais. Sisi tumesema hadi sava ifunguliwe hatutamtambua. Narok, mnakubali sava zifunguliwe? Wangapi wanasema sava ifunguliwe hapa?
Odinga pia alichukua fursa hiyo kumlimbikizia kidole cha lawama katibu mkuu wa koti Francis Atwoli kwa kile alinachosema ni kukosa kuwatetea wafanyikazi.
Sasa chama cha wafanyikazi inatakikana inatetea haki ya wafanyikazi, imeingia kwa kitanda na serikali. Mkurugenzi wa COTU ameingia kule kwa serikali, yeye ndiye anasifu serikali, nafanya kazi mzuri, watu wa Azimio wakubali walishindwa, wawache Bwana Ruto atawale na kadhalika. Nasema Atwoli, wewe kazi yako ni kutetea haki ya wananchi, haki ya wafanyikazi. Wewe sasa hufai hata uwe kiongozi wa wafanyikazi. Manake wewe sasa unawacha kutetea haki ya wafanyikazi, unatetea haki ya wadosi wale wachache.
Kwa suala la tabia nchi, Odinga alilaumu serikali kwa kutotilia maanani suala la mazingira, haswa msitu wa Mau.
Ona kama wanarudi. Juzi wamesema sasa wamekubalia watu kukata miti. Wanasema ni miti ile ambayo imepandwa. Lakini hapana, watu tayari wameingia huko ndani ya Mau. Mimi kila mara kwa mara napita pale na ile hii ndege ya helikopta. Hata leo nimepita huko. Najua pale watu wameingia huko ndani. Unasema unataka kuhifadhi mazingira na Mau inaenda. Mazingira gani unataka
Brian Amwai, Look Up TV.
Naam, kwingineko Kenya imezindua mpango wa kushirikiana na jamii na washika